Mbunge wa Arusha Mjini Mrisho Gambo amesema zipo njama kutoka shirika la umeme TANESCO za kuzuia maendeleo ya ujenzi wa daraja la Nakiete lililopo katika kata ya Lemara mkoani Arusha, wakisingizia uwepo wa njia kubwa ya umeme, jambo ambalo linakwamisha maendeleo ya mradi huo.
Na watu wa TANESCO nimeona kama nao wameanza kutuhujumu. Jana mwenyekiti, kabla sijaenda Dar es Salaam, nilikuwa Dodoma, nilikuwa na mkurugenzi mkuu wa TANESCO. Nikamwambia kabisa naona kama TANESCO mna mpango wa kutuhujumu, kwa sababu kila eneo tunalokwenda mnaweka vikwazo. Tumekwenda kule Engo Sheraton, wanaanza oh, umeme mkubwa umepita hapa sijui na nini. Sasa tunawaambia upande wa pili tu wa barabara umeme mkubwa na lami imejengwa iko vizuri. Engo Sheraton kuna shida gani? Wanaanza kuandika barua barua vyao pale na nini. Mwambia kabisa mkurugenzi, sina mpango wa kugombana na wewe, naomba utuache tufanye kazi yetu ya maendeleo. Tumekuja hapa Nakiete, tumeongea na watu wa TARURA, tena sio TARURA wilaya, tumetoa TARURA, wametoka makao makuu, wamekuja hapa wamepima, na tumepata fedha zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya kujenga daraja la Nakiete. TANESCO wamekuja wanasema pale kuna umeme mkubwa umepita, hatuwezi tena kujenga daraja. Baada ya hapo wamechukua mabango yao wamekwenda wameyaweka pale. Sasa mpaka unajiuliza hivi hawa ni wenzetu? Ukiangalia kwenye mgao wanatutesa. Tunataka kujenga madaraja pia hawataki. Sasa mimi nahisi pengine patakuwa pana hujuma ambayo sisi hatuijui. Na nilimwambia jana mkurugenzi mkuu, nikamwambia kabisa nikikuangalia naona kama wewe na watu wako mmepanga kutuhujumu. Kwa hiyo msitafute ugomvi ambao sisi hatuko tayari kugombana na mtu. Kwa hiyo ameshaandika mpaka barua, nadhani amewagia TARURA wale. Wanawaambia kwamba pale sasa haiwezekani kujengwa eti kwa sababu kuna umeme mkubwa, lakini pia wanasema kuna umeme mwingine mkubwa wanataka pia upitishe pale pale. Ni mbinu za kutunyima sisi tu daraja kwenye yule eneo husika. Sasa mwenyekiti, haya mambo ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mwisho wa siku kama mambo hayajafanyika utamuuza nani? Yaani utakuja kumuuza mbunge, utamuuza rais, mwenyekiti wa mtaa, diwani, wakati pale hapapitiki. Wafanyakazi wa Sunflag wote wanapita njia hiyo, leo hapapitiki. Sasa unamwambia leo hii hakuna daraja, kwani wananchi hawapiti pale? Magari si yanapita, pikipiki zinapita, watu wanapita, lakini likaa daraja tu pale, yeye leo inamuuma kweli kweli. Tumeona hiyo ni changamoto. Nilionana pia na naibu waziri mkuu Mheshimiwa Biteko, nikamueleza changamoto hiyo. Ni imani yangu kwamba sababu tunarudi bungeni tena, tutakutana tena tuone tunapata solution ya namna gani. Lakini wakati tunatafuta solution hiyo, kwa sababu mwaka wa fedha huu ikifika mwezi wa sita mwishoni, hizo hela kama hazijatumika, maana kwamba hizo hela zitapotea. Na zikipotea kuzipata tena itakuwa ni kazi ngumu. Mimi ningeshauri kwamba pengine katika haya maeneo tuliokuwa nayo, kama kuna njia nyingine kubwa ambayo inaweza ikafunguka, iko kwa upande wa TARURA, pengine mpite mwenyekiti wa kata na mheshimiwa diwani kama mwenyekiti wa maendeleo ya kata na watu wa TARURA, tuangalie ni eneo gani pengine tunaweza tukahamisha zile fedha zikaenda, lakini bado zikanufaisha watu wa Lemara.
Gladness Kwero, SQF TV.